Irene alikosa usemi. Daudi aliandaliwa godoro sebuleni kwa ajili ya kupitisha usiku huo. Alilazimika kulala sebuleni kwa sababu nyumbani kwao hapo kulikuwa na vyumba vitatu tu. Chumba na sebule ndicho alichoishi Irene na Harris. Chumba kingine ambacho kilikuwa na kimejitenga nje alichokuwa anaishi Godwin wakati wa enzi za uhai wake. Irene alikipangisha ili kiweze kumsaidia kwa kumuingizia senti 2-3, na chumba alichokuwa kikitumia siku za nyuma kilikuwa kimebomoka upande wote wa nyuma kutokana na kupigwa na mvua. Akiwa amelala mahali hapo, Daudi alikuwa ni mwenye mawazo tele juu ya mpango aliokuwa ameudhamiria moyoni mwake wa kulipa kisasi kutokana na kifo cha kaka yake kilichopelekea hata mdogo wake Irene kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi na Harris kuwa yatima. Akiendelea kuwaza juu ya namna atakavyoanza kazi hiyo, Daudi alijikuta akilikumbuka tukio lililozaa maswaibu yote hayo kwenye maisha yake na familia yake, hata kumpoteza kaka yake mpendwa na dada yake kuishi na ukimwi, tukio la kuua bila kukusudia. Daudi anakumbuka ilikuwa ni miaka 5 iliyopita, kipindi bado akiwa kijana mdogo wa miaka 26, kila kwa jasho lake akiishi kwa amani na furaha yeye na ndugu zake, ingawa hakuwa na wazazi. Anakumbuka wakati huo alikuwa anajishughulisha na masuala ya ufundi seremala, akitengeneza samani za ndani kwenye karakana iliyopo maeneo ya Nera. Siku hiyo alipita mteja mmoja aitwaye Sudi, mtoto wa Saidi Kamaramo. Akamtaka amtengenezee seti ya sofa za kisasa. Wakakubaliana bwana, pamoja na gharama na kulipwa pesa yote taslimu. Katika makubaliano waliowekeana, walikubaliana kazi hiyo ichukue siku 3. Hiyo ilitokana na sababu alizokuwa nazo Sudi ambazo hazikuhitaji kazi hiyo kuchelewa na kuzidi hizo siku 3. Daudi akaianza kazi. Siku ya kwanza kazi ilikwenda vizuri na hata siku ya pili, lakini siku ya 3 ambapo ilitakiwa imalizike kazi hiyo, alipata dharura baada ya mdogo wake Irene kushikwa homa ghafla naye kulazimika kumpeleka hospitali. Siku hiyo akashinda na mishemishe za kumhudumia nduguye hospitalini, lakini bado hali yake haikuwa nzuri. Siku iliyofuata hiyo ikabidi aitumie akimtazamia hali nduguye. Siku ya 5 baada ya kupewa kazi, ndipo alikwenda karakarani kuimalizia kazi hiyo ya Sudi. Alipofika karakarani tu, Pasco aliyekuwa rafiki yake mkubwa mali hapo alimweleza juu ya Sudi kuibuka mara kadhaa kudai kazi yake na kukuta hayupo. Akamweleza namna jamaa alivyochukizwa kwa kucheleweshwa kazi yake ili hali ilikwisha toa pesa yote taslim, na alikuwa akizihitaji sofa hizo kwa udi na uvumba, kwani alikuwa na ugeni mkubwa. Lakini kutokamilika kwa sofa zake kukaa kumemwangusha, akaapa kumshikisha adabu pale utakapoonana, kwani alihesabu kitendo hicho ni cha sawa na uhuni waufanyao mafundi wengi kuchukua pesa na kuchelewesha kazi za wateja. Daudi hakuwa na la kusema, hatimaye akaendelea kukomaa na kazi hiyo ili aimalize. Mara Sudi alitokea na alipomwona tu alianza kumtukana na kudai hajafurahishwa na uhuni aliofanyiwa na alihitaji kurudishiwa pesa zake. Daudi alijitahidi kuomba radhi kutokana na kilichotokea, akiweka wazi kuwa alikuwa jambo la kudhamiria, bali alipata dharura ya kifamilia. Lakini wapi, Sudi hakumuelewa abadan. Alifikia hatua ya kumkwida shati akitaka kumtupia makonde. Hapo ndipo Daudi alipotaka kujitetea, akamsukuma kwa nguvu ya Sudi ili amtoke maungoni. Kitendo hicho kikamfanya Sudi apepesuke. Wakati akiwa kwenye tendo hilo la kupepesuka, alijikuta akijikwaa kwenye mbao iliyokuwa chini katika eneo hilo, akadondoka kama mzigo bila kutegemea, akapiga kichwa kwenye chuma kilichokuwa chini. Damu nyingi zikaanza kumvuja kichwani. Akanyooka, akawa kimya. Watu waliokuwa eneo hilo walimsogelea na kumtazama Sudi huku akimtikisa na kumsihi amke, lakini wapi. Aliendelea kuwa kimya, na ndipo ikagundulika jamaa huyo alikuwa amepoteza maisha. Kila mmoja mahali pale alijikuta akipigwa na mkumbo wa mshangao usiosemekana. Lakini zaidi alikuwa ni Daudi, kwanza kupenda kabisa kuamini kama ameua, lakini pili aliona hatari kubwa ambayo ilikuwa imevamia kwenye maisha yake. Masuala ya kuua hata kama ni kwa bahati mbaya, ndugu yangu, aliyefahamu yanavyowasumbua watu mahakamani.
Kwanza ni swala ambalo linamweka mtuhumiwa kwa mahabusu muda mrefu wakati uchunguzi unafanyika. Lakini pia safari za mahakamani nazo si haba mpaka siku ya hukumu kuwadia. Na Daudi alifahamu kulikuwa na kifungo cha kuanzia miezi kadhaa mpaka miaka kwa kosa la namna hiyo. Baada ya kuwaza yote hayo, ndipo Daudi alipopata mawazo ya kutimka katika eneo hilo. Kwa kuwa alikuwa na vijipesa mfukoni, alikwenda moja kwa moja mpaka ziwani. Akapanda boti na kuelekea kisiwani, akatokomea huko kwa miaka hiyo aliyokaa huko. Daudi akiwa amelala sebuleni hapo alizidi kukumbuka namna alivyoishi kwa taabu huko alipokimbilia, shughuli kubwa ambayo alijiingiza ikiwa ni kuchoma mkaa na kufanya kazi ngumu ili kupata chochote kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Akiwa huko kuna muda alijikuta akikumbuka mno familia yake, akatokwa na machozi na kulia, lakini kila alipopata mawazo ya kurudi nyumbani kwao alijikuta uoga ukimuingia kwa kuhofia kutiwa nguvuni na jeshi la polisi kutokana na msala uliokuwa unamkabili. Akiendelea kukumbuka hayo, alijikuta machozi yakimjaa machoni na yakaanza kumbubujika, akijikuta akisema,
Lakini mimi sikumuua Sudi kwa kukusudia.
Alitamka akiwa katikati ya simanzi kuu.
Watu wote ambao walikuwepo katika tukio hili ni mashahidi katika hili. Mbali na watu hao, hata Mungu wangu aliye juu ni shahidi ya kwamba mimi sikuwa kwa makusudi. Tena nilijishusha na kumwomba radhi. Kama binadamu pia ambaye anaweza kupata dharura, alipaswa kunisikiliza. Lakini akaniingia maungoni, ndio chanzo cha kifo chake. Sasa hapo kweli mimi wa kulaumiwa kweli katika tukio hili au yeye? Ina maana hakuna aliyeweza kumweleza babake kwa kilichotokea. Najua ni lazima wapo waliomweleza, ila najua ni roho mbaya huyo mzee pamoja na kiburi cha pesa alichonacho ndio kilichopelekea kumuua kakaangu. Ila naapa, lazima nilipe kisasi.
Daudi alijikuta kibubwaja huku machozi yakimbubujika. Alipania kweli kweli kulipa kisasi. Asubuhi alipoamka baada ya kupata kifungua kinywa, Daudi alimpigia simu Bulito na kumjulisha kwamba yupo hewani kupitia namba hiyo na simu alompigia nayo. Na Bulito alimwambia wawasiliane baada ya siku 3 toka siku hiyo, kwani walikuwa na kazi ya kufanya. Jioni ya tatu tangu Daudi afike jijini hapo Mwanza, ikiwa ni siku moja kufika siku ambayo Bulito alimwambia wawasiliane, ndipo Flora, mwanamke aliyewahi kuwa kwenye uhusiano naye, alifika nyumbani hapo kwao kumtembelea baada ya kuzipata habari kwamba alikuwa amerudi. Alipofika, bahati nzuri kwake alimkuta na alipata wasaa kukaa sebuleni kwa ajili ya mazungumzo.
Bwana Yesu asifiwe.
Flora alimsalimia Daudi kwa salamu aliyoizoea toka kanisani kwao huko asalipo kwa Mtume James. Daudi hakujibu haraka. Kwa sekunde kadhaa alibakia akimtazama mwanamke huyo, kisha akamjibu kana kwamba alilazimishwa.
Amina.
Namshukuru sana Mungu wangu aliye hai, Bwana wa mabwana, Mungu asiyeshindwa na chochote kwa kurudisha salama.
Nimerudi mwenyewe Flora kwa meli.
Ndiyo, lakini Yesu ndio dereva wa kila kitu. Kama si yeye, huenda ungefia huko.
Ndivyo unavyoamini?
Ndiyo.
Daudi hakusema neno, alitikisa kichwa kama anayesikitika, kisha akamwambia Flora,
Pole kwa kuondokewa na mama.
Namshukuru Mungu Daudi. Mama amemaliza kazi yake na Bwana amemuita.
Hivi mama naye alikuwa mlokole kama wewe?
Alikataa kumfuata Yesu. Alikuwa anasali huko huko alikokuwa anasali siku zote.
Flora, kwa hiyo Yesu anapatikana unakosali wewe tu?
Ndiyo, kwa Mtume James. Huko ndiko anakopatikana Mungu wa kweli, Bwana wa mabwana, aliumba mbingu na nchi.
Daudi alipiga kimya kifupi, kisha akajikuta kinong'ona moyoni.
Hakuna mtu tena.
Akiwa kwenye ukimya huo wa mawazo yaliyoendelea moyoni, Flora alimwambia,
Ninamshukuru Mungu kwa kweli. Kila mara nilikuwa nikimuomba Yesu akurudishe salama ili tuweze kukamilisha mipango yetu ya ndoa, na hatimaye amekurudisha salama.